Ya Song Shioni yapo hatarini. Binti alipigiwa simu na Rio akimwambia samani, sikuweza kupigia simu mapema,
なくて。
少し会えるかな。
tunaweza tukakutana.
私も。
Hata mimi mwenyewe pia nahitaji kuweza kuona. Kwa hiyo akapanga mahali pa kuweza kukutana, lakini binti wakati anatoka alikutana mkale unaweza kumuita Song Sioni. Kana anakutana Minjuni. Jamaa alichosema ni kitu kimoja kwamba Kana, sipo tayari kuweza kukuacha ukaweza kwenda. Alimkamata mkono na kusepa naye sehemu isiyoweza kujulikana.
I don't want to let you go.
Yes, ndiko tulipoweza kuishia. Tunasonga mbele sasa. Ulikuwa ni mchaka mchaka, mwanaume anaamua kusepa na kitu yake. Tunajaribu kuweza kupiga simu, simu haipokelewi binti. Walipanga mahali pa kuweza kukutana, lakini ndio anashangaa simu inaita tu, lakini binti sio kuweza kupokea simu. Simu inaita mpaka inakata. Si kawaida. Yuko na jipu yake imetulia kweli. Hiyo ni gari ya kazi mzee. Ni polisi anaweza kujiamini mno. Anachokiamua ndicho anachoweza kukifanya, kutimiza jukumu la kazi yake. Baada ya kuweza kutoka pale, Kana aliletwa katika ile eneo na Sion. Si mwongeaji, kwa amepumzisha zake akili, binti akiwa na mawazo mengi sana. Ni yupi amchague kwa sasa, Rio au Minju ni mpenzi wake wa kwanza? Hapo ndo mtihani kwa binti. Hajui wapi aigemee. Pande zote kwa upande wake zina thamani kubwa. Woda kuchagua inakuwaga kazi. Beba wote wawili, lakini kwa mwanamke haistahili kuweza kuwa na watu wawili bwana. Na mwanaume anawezekana kuweza kuwa na wanawake hata zaidi ya wanne watano. Ila sijai kusikiaga mwanamke ana ndoa mbili kwa wakati mmoja. Hii kitu hamnaga. Kajipumzisha, kamata mkono wa binti, hataki kuacha uende. Binti mawazo kibao, akimwaza Rio, akijaribu kuweza kuvuta taswira tena kwa Minjun, hapo anachanganyikiwa kote kote, kapenda. Sasa atajigawa vipi angali na moyo mmoja? Simu bado ilizidi kuweza kuita bila mafanikio kuweza kupokelewa. Toka usiku jamaa anapiga simu mpaka kumekucha, yuko kwenye gari. Kana sio kupokea simu, inaita mpaka inakata. Hakuelewa tatizo ni nini. Ikabidi kushiti tu. Sasa basi, Asada akiwa hapo, kuna bwana alimfuata. Asada, kuna vitu kadhaa nimeweza kujifunza.
いろいろと分かった。
Nimesoma vitu kadhaa hapa vimenishangaza mno. Nini?
こいつ仮面。
Huyu ndo Mask Man. Yes. Ambaye tayari alishauawa. Mtumiaji wa kinyago.
ネルソン。
Eric Nelson ana miaka 33.
法学部卒業後、
Baada ya kumaliza chuo cha sheria, alipewa kazi na CIA.
約潜伏し、
Akaanza kuwa undercover wa Japani miaka kadhaa iliyoweza kupita. Polisi mpelelezi. Ni CIA? Kaambia ndio.
この女、山本
Na huyu mwanamke wanamuita Yamamoto Sara, ana miaka 35.
の日系
Ni Mjapani aliyeweza kuzaliwa Marekani kwa maeneo ya Virginia.
CIA の
Naye pia ni memba wa CIA.
つまり
Sasa wote si ndio watu ambao wamemweka target Sioni? Ina maana kwamba wote ni CIA? Akaambia ndio, kosa hii.
シンを日本に送り込んだ。
Lakini Sioni aliletwa huku Japani na CIA. Sasa inakuwaje tena unataka kuweza kumuua? Kuna information muhimu ipo kwake. Ndio maana nataka kuweza kumuua.
我々に預けたのは
Kwa hiyo kumleta Sioni kwetu hapa ni kwa lengo la kuhitaji kuweza kupima kwamba ubongo wake uko sawa, unafanya kazi vilivyo kama ulivyokuwa ukiweza kufanya kazi kwa Einstein.
埋め込んだ。
対決させ、データを収集する。それが CIA の狙いだと内閣府は見ています。
Sasa lengo la CIA ni nini?
解析ってもう人間はモルモット。
Kwa hiyo wanatumia watu kwa lengo la kuhitaji kuweza kupata data ambayo ni kamili. Sioni kwa sasa iko wapi data ambayo ataweza kuridhia kwamba kweli imeweza kufanya kazi. Ndio maana wanatumia watu. Sioni kwa zake kufukweni. Kwa hiyo wao kuweza kutumia ile seli ya ubongo wa Einstein ni kuangalia kama inafanya kazi, na baada ya hapo ina maana kwamba wangeweza kutoa ubongo wa kijana. Hatimaye wao watajua wataweza kuitumia vipi baadaye.
Why did you bring me here?
Kwa nini umeweza kunileta mimi hapa?
When I was on the other side of that, I was happy.
Anasema siku ya kwanza walipokutana mbali na watu wengine, alikuwa ni mwenye furaha.
That's why
Na hiyo ndio sababu ni kwa nini
that day I was going to propose to you.
kwamba ile siku alikuwa anahitaji kuweza kupeleka proposal kwa binti ya kumvika pete ya uchumba, lakini kilichotokea,
I lost everything.
nilipoteza kila kitu,
My dreams,
ndoto yangu,
my hope,
tumaini langu,
and you.
na wewe pia. Vyote alipoteza hivyo.
I love you.
Nakupenda.
I really love you, Kana.
Ni kweli nakupenda sana Kano. Binti anazidi kuchanganyikiwa kabisa. Jamaa anamtamkia live live kwamba anampenda na wala sio masiara. Yupo tayari kuweza kufanya chochote kile kwa sababu ya Kana, lakini si kuweza kutengana naye na asije ikatokea siku akaweza kumsahau. Hivyo tu. Bado kuna kasheshe nzito. Kumbuka hii ni 17. Ukiwa umekaa hapo mawazo kibao kidogo, tumenyimwa sauti, lakini usijali, ndivyo ilivyo. Itarudi tu baada ya muda. Haya yote ni mawazo tu. Wakati wametulia pale ufukweni, shida ya jamaa ndo hii. Akili inaanza kumvuruga, kumbukumbu inakuja na kupotea, vitu vya ajabu ajabu anaviona. Sasa kumbukumbu yake kama inaanza kupotea, yani inakuja na kupotea, na ikipotea inaweza ikawa ni tatizo. Anakurupuka akicheki mazingira sehemu alipo, anajishangaa, haelewi ni wapi alipo, astahili kuweza kuwepo hapa. Na je, ataweza kumfahamu binti? Anaweza kumuita Kana? Binti anamuita Minju. Kaamka na akili nyingine, yaani short time memory lost huyu. Kumbukumbu ya muda mfupi, dakika 15 ipo, 15 hakuna. Wewe ni nani? Who are you?
Who are you?
Wewe ni nani? Binti akashangaa. Huyu vipi? Hazimtoshi. Akili si ya kwake, ubongo wake tayari umeshaweza kuchanganywa na ubongo wa mtu mwingine. Wewe haiwezi kuwa sawa. Yaani kitu ambacho hakiwezekani. Impossible. Aliondoka tu bila kuongea chochote kwa binti, hata binti alishangaa kana. Huku safari bado ni ndefu, mzee anazidi kuweza kupambana na hali ya mama. Wanapoelekea juu hata ni wapi, mama anatembea tu. Anapokwenda haifahamiki ni wapi. Maisha yamempiga kweli kweli. Hiyo yote naona ni kama laana. Kensa inamsumbua, imemtafuna kwa kipindi kirefu. Kutokana na pombe nyingi alizokuwa akiweza kunywa. Imeleta shida. Sasa mzee inabidi kuweza kumsikiliza tu.
Nguvu zilimwishia, alianguka na kuweza kwenda chini.
どこ行くんだよ。
Wapi tunaelekea?
なぜ逃げる？息子だろうが。
Kwa nini unakimbia? Yule si mwanao? Kwa nini unamkimbia? Anasema ni kwa sababu ni mwanangu.
みてえな母親。
Je, ni kwa sababu umejitambua kwamba wewe sio mama ambaye ni sahihi? Yaani sio mama uliweza kukamilika kuweza kuitwa mama. Hiyo ndio sababu unaamua kuweza kumkimbia mwanao. Aligeuka akamwangalia sana mzee. Kwa kauli aliweza kuizungumza, lakini bado akiwa ameweza kushika eneo la mbavu. Hakusema kitu. Labda maneno mzee aliamini kabisa kwamba yapo sahihi, kwamba hajafiti kuweza kuitwa mama kwa kile ambacho aliweza kukifanya, akistahili kuweza kuitwa mama. Sasa ni wapi anapoweza kuelekea mzee ajui, anamfuata tu. Maisha bana yana misukosuko na mitihani mingi sana. Hizi zote ni changamoto za maisha ambazo binadamu hukutana nazo. Malipo anakuambia ni hapa hapa duniani, hukumu kwa sagodi. Rio bado akiwa kwenye gari lake, haelewi nini kinachoweza kuendelea mpaka sasa. Ghafla simu.
もしもし。
Hello.
約束破って。
Sijatimiza ahadi.
ごめんなさい。
Naomba unisamehe.
今どこにいる？
Uko wapi kwa sasa? Nikana kumbuka anafanya kazi kwenye hospitali.
ミンジュンが急に来て、
Minjun alikuja kwangu.
二人で。
Na si wawili tuliweza kuelekea ufukweni.
それで？
Na baada ya hapo
ミンジュン。
niliamini kwamba kumbukumbu ya Minjun itakuwa imeweza kurudi kama mwanzo.
最初は普通だった。
Tokea mwanzo niliamini kwamba yuko kawaida.
途中、
Lakini ghafla alibadilika na kuweza kuwa ajabu sana.
私のこともわからない。
Ghafla tu kumbukumbu iliweza kumpotea. Akashindwa kunikumbuka hata mimi. Hakukukumbuka. Aliniuliza mimi nani? Hata Rio akashangaa.
突然いなくなって。
Baada ya hapo akatoweka, alikimbia na kwenda kumtafuta, sikufanikiwa kuweza kumpata. Sijui ni wapi alipoweza kuelekea. Ni ghafla tu.
私、
Lakini pindi ninapoweza kuona Minjun,
川久保さんのこと考えてた。
bado nakufikiria wewe. Sijui hata ni kipi cha kuweza kufanya.
たらいいかわからない。
Yuko na Minjun lakini bado pia anakuwa akiweza kumfikiria Rio. Sasa ajui ni kipi cha kuweza kufanya.
したらいい。
Jamaa alimwambia fuata moyo wako. Vile unavyosema, vile unavyoweza kutaka. Sio kuforce bali kufuata moyo wako. Unataka nini? Hilo tu. Rio kamaliza. Hatimaye simu.
わかった。
Okay, nimeelewa.
シオンが戻った。